Kamati Kuu imepokea taarifa ya awali kutoka kwa Kamati ya Usalama na Maadili juu ya utekelezaji wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha mwezi Disemba 2019 jijini Mwanza kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu Yusufu Makamba, Abdulrahmani Kinana na ndugu Bernard Membe ambao wote wameshafika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kamati Kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kukamilisha taarifa inayohusu wanachama hao watatu na kuiwasilisha katika vikao husika.